Mtazamaji wa Mafoto Media, hapa tupo katika kiwanja cha Hananasifu, mtaa wa soka. Leo umekuja kuweka kambi hapa. Hapa kuna mashindano ya ndondo ambayo yanaendelea yanayofahamika kwa jina la Nyamwija Super Cup. Mashindano haya yameshafika katika hatua ya robo finali na leo zinapepetana kati ya timu mbili, kati ya timu ya Miami na timu ya Torino. Leo ndo zinapepetana katika kiwanja hiki. Nyuma unaowaona huko ni mashabiki waliojitokeza katika kiwanja hiki na kiwanja kimefurika mashabiki. Mashindano ya ndondo yanafuatiliwa na watu wengi sana, na pia vipaji vingi kuanzia chini vya huku mitaani vinaibuliwa na mashindano ya ndondo. Licha ya hivyo, pia fursa zinafunguka. Kuna wafanyabiashara ambao wamejitokeza katika eneo hili wakiendelea kufanya biashara hapa, na sisi kama mtaa wa soka tumesema ngoja tuje tuweke kambi maeneo haya. Tutakupa update zote kutoka kiwanjani na tutapata wasaa wa kuzungumza na makocha pamoja na makapteni wa timu zote mbili baada ya mpira kutamatika. Karibu sana, na vibweka vikiendelea, lakini kupitia Mafoto Media tutakusogezea kwako. Endelea kufuatilia Mafoto Media.
Nione kamera yenu ipo sawa au haipo sawa. Na inatakiwa njione.
Kawatafute watu wako, kawatafute watu wako. Wangu kuwapata sasa. Mchezo umetamatika kati ya Torino na Miami, na Torino wameibuka kidedea baada ya kushinda goli 1-0. Na hapa tupo na mchezaji captain mwenyewe wa timu ya Torino.
Wewe umulike na tochi, uamulike na tochi, uamulike na tochi, uamulike.
Tuna ya kuzungumza nao machache hapa. Captain, kwa mchezo namna ulivyokuwa, timu ya Miami, huu ndio uwanja wake wa mazoezi, na nyie mmeweza kupata ushindi na mmeonekana mkicheza vizuri tangu kipindi cha kwanza mpaka mpira kutamatika. Safu yenu ya ulinzi ilikuwa na utulivu wa hali ya juu na mmeweza kupata ushindi katika mechi hii. Nadhani hiki kilichotokea ni kile ambacho mlijiandaa nacho katika kiwanja cha mazoezi.
Tumejiandaa kwa sababu tumecheza na watu wa against afu ndio uwanja wao. Kwa sababu tumejiandaa, tumepambania na kama hivi tumepata matokeo. Mechi mwenyewe umeona wenyewe. Tumejitolea mwanzo mpaka mwisho tumepata matokeo.
Torino malengo yao ni yapi katika mashindano haya ya Nyamwija Super Cup?
Kuchukua ubingwa.
Asante sana. Kila la heri. Na tumetoka kuzungumza na captain wa timu ya Torino ambayo imepata ushindi hapa dhidi ya Miami. Nikukumbushe tu mtazamaji wetu, timu ya Miami hiki ndio kiwanja chake cha mazoezi na wameweza kutepeta leo. Wameweza kutepeta kwa timu ya Torino kwa kukalishwa kwa bao 1-0. Huyu ni captain wa timu ya Miami ambayo imepoteza hapa na hiki ndio kiwanja chao cha mazoezi. Captain, pole kwanza kwa kupoteza mchezo.
Asante sana.
Hiki ni kiwanja chenu cha mazoezi na leo mmekalishwa na timu ya Torino hapa. Unadhani kilichopelekea mpaka nyie kushindwa kupata matokeo katika mchezo huu hasa ilikuwa ni nini? Kwa sababu game kama ilikuwa game tulivyoiona, game ilikuwa ni game 50-50. Naweza nikasema game ilikuwa haina changamoto yoyote katika referee, na nyie mmeshindwa kupata matokeo katika mchezo huu na mmetolewa nje katika mashindano haya ya Nyamwija Super Cup. Shida ilikuwa ni nini?
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru opponents wetu, walitumia kipindi cha kwanza dakika za kwanza kama dakika 5 vizuri. Kipindi mchezo wetu bado hatujaanza kuwa kwenye sawa, wameweza kutumia nafasi moja imepigwa shuti katikati ya uwanja wakascore. Kwanza napenda kuwapongeza pia, lakini sisi wenyewe tulivyofungwa tulichangamka, tukacheza vizuri na tulideserve kusema tumekosa tu kupata matokeo, ni mipango ya Mungu.
Mbali na hapa, baada ya kutolewa kwenye mashindano haya, mipango ya timu yako ni vipi? Kujiandaa na mashindano ya msimu ujao au mna mipango gani kama timu?
Kwanza kama timu iliyoiona leo tumepoteza, kesho tunacheza fainali ligi ya kata ya CCM. Tunacheza fainali uwanja wa Garden. Hii timu leo tumefungwa, lakini kikosi hichi kitaboreshwa pia baadaye kwa msimu ujao tutacheza vizuri.
Kila la heri captain. Nikutakie siku njema.
Haya, asante na kwenu pia.
Asante. Huyu ni captain wa timu ya Miami ambayo imepoteza hapa mchezo, lakini wanasema pia mbali na mashindano haya kuna mashindano mengine pia wanashiriki na wameshafika katika hatua ya fainali. Mimi naitwa Dickson George nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Hananasifu. Mimi nasema bye bye. Usisahau kusubscribe channel yetu pamoja na kulike, kushare video hii. Dickson George.